Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa maulana Muhammad ibn Abdillah أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة إلى آخر الآية. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika mizani ya adabu inayopasa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Mara nyingi tunaambizana na wanatuambia na waalimu zetu, kwenye kumcha Allah ndo kwenye mafanikio hakika fi dunia wal akhira. Kinyume chake kwenye kumwasi Allah ndo kwenye hasara hakika fi dunia wal akhira kadhalika. Pamoja na akili yako inaweza ikamuona mtu anamuasi Allah na anaonekana kama mwenye mafanikio ya kuonekana kwa macho, lakini tunazungumzia mafanikio hakika. Maana usifananishe kivuli na kitu halisi, ni vitu viwili tofauti kabisa. Ofisi ya Mufti inasimamia mafunzo ya viongozi wa kidini ambayo yamepewa jina la BAKWATA Online Academy. Viongozi wote wa kidini kwa ngazi zote, kuanzia chini kabisa ya mwalimu wa madrasa mpaka kufikia kwenye ngazi za kitaifa pia kadhalika. Malengo ni nini ya kusimamia mafunzo hayo? Watu waviongoze hivi vyombo vya Waislamu na waiongoze hii jamii ya Waislamu katika taaluma inayokubalika, ili wawatoe pahala dhalili ama wawatoe gizani wawapeleke kwenye mwanga. Yafanyike hayo kwa staili ya kielimu, kwa sababu mtu anapokabidhiwa chombo, maana yake wale watu wanaowaongoza wanatakiwa watoke kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, na hili amelifanya mwenyewe Allah tabaraka wa taala, na ndo tunalisemea makusudi kabisa, ili mwenye mashaka, maana kuna watu mambo yakifanywa kidunia dunia wana mashaka mashaka na dini, kwamba labda jambo hili kwenye dini halimo, labda jambo hili halifai, pengine labda jambo hili limekaa kisiasa, Au labda zile zinaongozana kiasi kwamba mtu anaweza akaliacha jambo la msingi akakosa mafanikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mungu anawaambia malaika, this time sasa najalia kiongozi katika dunia, namuweka kiongozi. Wanyama walikuwepo au malaika walikuwepo na viumbe vingine vilikuwepo pia vile vile vyenye miguu mikubwa mpaka vinavyotambaa na visivyo na miguu vilikuwepo. Lakini Mungu anawaambia malaika, sasa naweka kiongozi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, naweka kiongozi. Malaika kwa upeo wao wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuleta kiumbe ambacho kitafanya uharibifu, kitamwaga damu, hali ya kuwa sie tunakutakasa Mola wetu, hatukuasi na tunakutaja tukiwa tahara, tunakutaja tukiwa tahara. Wakiamini wao kile wanachokifanya kwa Allah tabaraka wa taala kimetimia, anatimiza pengine Allah tabaraka wa taala uungu wake kwa kile wanachokifanya. Majibu ya Allah anawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua nyie. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nayajua msioyajua. Maana yake nini? Kama mnakili kuwa mimi ndo Mola wenu, basi sasa niacheni nifanye ninachotaka. Na zama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa sasa anaamua kumsimika Adam kuwa ndo kiongozi. Maneno yake anasema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, hakumwacha. Akusema tu kwamba sasa nimemuumba Adam ndo kiongozi from now, na angeweza kufanya hivyo na wala kusingekuwa na tatizo la aina yoyote ile. Lakini chini ya maneno yale kuna maneno wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mungu sasa anampa Adam special cause. Mungu akamsomesha Adamu, akamfundisha majina ya vitu vyote vile, kisha akaorodhesha kwa malaika, akatengeneza classroom, akatengeneza mtihani baina yake na wale malaika, alafu akamwambia ambiuni bi asma'i haula. Lakini mwanzoni kishafanya mwenyewe, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Mungu kaamua kumsomesha Adamu majina ya vitu vyote, alafu ndo akaja akamleta kwenye testi baina yake na malaika. Alikuwa anamtaka ashinde na alishinda, walishindwa. Walivyoambiwa na Allah tabaraka wa taala mbiuni bi asma'i, wakafeli, wakamtakasa Mwenyezi Mungu kwa sababu malaika ni kawaida yao, ni hulka yao. Wakamwambia, ya Rabbi, hatuna ilmu sisi, we umetakasika na sisi hatuna ilmu, hatuwezi kujua ila kile ambacho we umetujuza. Alivyoambiwa Adam alayhi salam, asa waambie ambiuhum bi asma, hebu waambie sasa majina ya hivi vitu. Adam akasema kimoja baada ya kingine. Kuanzia pale wakaambiwa sasa, haya, hebu saluti, msujudieni Adam, ndo leader sasa, ndo tayari ameshasimikwa kwamba ndo kiongozi, nyie wote sujuduni kwa Adam. Wakasujudi, aliyegoma akalaniwa. Historia iko wazi, inajulikana. Aliyegoma akalaniwa. Kwanza alipinga amri ya Allah, lakini alipinga katika mazingira ya kiumbe ambaye ameweza kufanya jambo ambalo yeye ameshindwa kufanya, na ile ni ilmu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mungu mwenyewe sasa alipomtaka Adamu awe kiongozi akamsomesha kozi maalum kabisa. Unatakiwa ukisoma ile aya Ujue kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa alikuwa anamwandaa Adam kweli aje kuwa kiongozi mbele ya viumbe wengine. Basi Muislamu, mwalimu tu wa madrasa, unaweza kuona jambo ile halina uzito, au pengine shekhe tu wa mtaa, au pengine shekhe tu wa kata, au pengine una watu tu fulani. Hata katika serikali kuna vyuo maalumu vya kusomea mambo ya kiuongozi. Kwenye siasa kuna watu wanasomea uongozi pia kadhalika. Tena serikali ina kitengo cha maalum kabisa cha maadili ya viongozi, na watu wanasomeshwa maadili ya viongozi, namna gani kiongozi anatakiwa awe. Miongoni mwa faida ambazo ofisi ya Mufti imeona ilisimamie hili kwa ajili ya maslahi ya waumini. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yaumun min ayamin, yaumun min ayamin au yaumun min imamin adilin afdalu min ibadati 60 sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaumun min imamin adilin afdalu min ibadati 60 sana, siku moja tu ya kiongozi mwadilifu anayeweza kufanya mambo sawa katika taasisi yake, anayeweza kusimamia idara na kutoa miongozi watu wakanufaika, akafanya uadilifu kwa watu walionao, siku yake moja tu ina uzito kuliko ibada za miaka 60 ya mtu aliyeshindwa kuwa mwadilifu. Miaka 60 wekidani ziko to zero, haina kazi kwa siku moja tu, siku moja tu ya kiongozi aliyesimama sawa sawa, ambaye anajua uongozi wake ni nini, anayejua atoeje miongozo katika idara za taasisi anayoongoza. Maana yake ikiwa siku moja tu ya kiongozi mwadilifu ni bora kuliko miaka 60 ya ibada ya mtu ambaye hana uadilifu. Kinyume chake ni kwamba kiongozi akikosea siku moja tu kwenye taasisi yake akatoa miongozo sio, basi madhara yake, makosa yake, uangamifu wa watu unaweza kuongezeka kwa miaka 60 mbele. Watu wanaangamia tu, lakini kosa akafanya siku moja tu, kafeli siku moja tu kufanya uadilifu kwenye taasisi yake, akakosea kutoa miongozo ya sawasawa one day, lakini madhara yake miaka 60 mbele. Jambo kubwa kwa ajili ya kuwaona watu wasije wakafeli, watu wasije wakaangamia, kuwatoa Waislamu kutoka kwenye levo moja kwenda kwenye levo nyingine na taasisi zimove katika hali iliyokuwa sawasawa, lazima wapatikane watu ambao ni measurement leaders, watu wanaweza kubalance mambo na kuyatwini katika idara zao na yakaenda sawasawa. Achana na hiyo hadithi maarufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, mpaka mwisho wa hadithi hiyo wakatajwa baadhi ya watu wachache hapo kwamba nyote ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Hapa mas'ulun as a check up, lazima kila mtu achekiwe. Katika baadhi ya taasisi za kifedha kuna watu wanaitwa maauditors, wanakuja kukagua mambo ya mwenendo wa pesa. Sasa yule mtunza pesa kama sio mtu sawasawa kwenye eneo lile, maana yake auditors akija kufanya checking yake pale, inspection, akija kufanya ule ukaguzi, anakuta yule mtu matumizi ama mwenendo wa pesa kwenye taasisi hiyo hauko sawa. Au pengine kwenye kesi za kimaadili, wako watu wa kimaadili pia vile vile hayako sawa kwenye mataasisi yako hivyo. Hayo mambo yanatakiwa yashuke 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 mpaka msikitini, mpaka madrasa, kwa ajili ya kuhakikisha Waislamu sasa wanabadilika, wanajitambua kama alivyojisemea mwenyewe, jitambue thumma badilika thumma Acha mazoea kwamba lazima kuna vitu vifanywe kwa system za kielimu ili mambo yakae sawa. Ile kullukum mas'ulun, ile mas'ulun, ile suali, kila mtu ana namna yake ya kuulizwa. Mwingine namna yake ya kuulizwa linachekiwa daftari, the way amecontrol zile recorder zake, recorded zake namna zilivyo. Mwingine mas'ulun ataulizwa face to face kwamba hiki kikoje. Mwingine mas'ulun atakwa muonekano tu, taasisi inakwenda vibaya, ikawa watu wakaona jambo hili haliko sawa. Akuishia hapo Mtume Muhammad moja katika hadithi zake anasema, man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimin fahtajaba an hajatihim wa faqirihim ihtajaba Allahu duna hajati. Angalia athari anazopata kiongozi iwapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtu utawala kwenye jambo dogo tu la Waislamu, anasimamia jambo fulani, yani shay'an imekuja pale katika sampuli ya kwamba inawezekana kama ni msikitini labda Bilali tu kasehemu tu katika taasisi fulani, inawezekana pengine wewe ni mkurugenzi au whatever, lakini katika jambo la Waislamu alafu ukawa wewe sababu ya wao kuendelea, anachofanya Mungu, ihtajaba Allahu duna hajati, Mwenyezi Mungu anachofanya anazuia sasa haja za yeye mwenyewe. Kiongozi pia hawezi kuendelea, hawezi kumove, anamfelisha yeye, ataanza kufedheka yeye kwanza, akae vibaya yeye kwa sababu ya kuwaweka vibaya Waislamu. Tunayasemea haya kwa sababu ya kuyapokea kwa viongozi na ili tuyashushe kwa wenzetu na wengine wapate kuelewa kwamba kile kinachofanywa ni kitu cha msingi. Yasinge kuwepo yale maneno ya Allah, wa allama Adama al-asmaa kullaha, kuna kazi gani? Angeweza tu kumuumba akaamua kwamba kiongozi asingeweza kumsomesha chochote na asingeulizwa, lakini ile ni system maalum ameiweka Mungu kwa sababu za msingi, ili mtu akipewa chombo kisafiri salama. Kwa hiyo Waislamu wasije wakaona kwamba pengine ofisi ya mufti imesimamia kitu ambacho hakiko sawa kwenye dini, pengine sio cha kicha Mungu, pengine sio cha kielimu, labda pengine kwa namna anavyofikiria mtu itakuwa wewe una matatizo. Haya maneno ya Allah na hizi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinaashiria kwamba mtu anayepewa amana lazima aaminike kwenye hicho. Idha dhuiyatil amana fantadhiru saa qil wama idhaatuha ya Rasul Allah idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhiru saa. Anasema amana ikipotea subirini kiyama. Inapoteaje? Anaulizwa Mtume, anasema pindi atakapopewa jambo mtu si lake. Akipewa mtu jambo sio lake, basi subirini kiyama. Na hivi vyombo pia vile vile lazima watu wafanyiwe check up, lazima watu waangaliwe, ili mtu akikabidhiwa aonekane sawa, au lazima watu wasomeshwe, wakielewa waweze kuwaongoza wenzao sawa sawa. Kiongozi wa kitaifa kama mufti hawezi kukubali jambo lifanyike chini ya ofisi yake alafu likawa jambo halina mashiko. Haiwezekani brother, haiwezekani kamwe. Lazima linafikiriwa, lazima linaangaliwa, linachujwa, linaona liko sawa ndo linapitishwa, alafu then linashuka kwa Waislamu. Walimu wa madrasa wakasome, hata wanaosomesha dini mashuleni wakasome, maimamu wakasome, mashekhe wa mitaani mpaka kufikia kwenye ngazi za wilaya pia vile vile wakasome, kwa ajili ya kuweza kujua namna gani kiongozi anatakiwa asukume jahazi lake na kuwafikisha Waislamu mahala panapotakiwa. Usije ukawa wewe miongoni mwa watu walioharamishiwa pepo. Allah tabaraka wa taala tunusuru. Sababu itafikia wakati utabidi ufanye ghushi kama una uongozi, itabidi ufanye ghushi. Na anasema Mtume, Yoyote ambaye amepewa uongozi kwa watu akafanya ghushi kwa watu wale, harama Allahu lahu aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia mtu huyo pepo. Ukiharamishiwa pepo maana yake motoni, hakuna mabaina peponi wa motoni katikati, hakuna. Ukiharamishiwa pepo maana yake motoni. Allah tunusuru. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله إن الله غفور رحيم وهو البر الكريم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika mizani ya adabu inayopasa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo malengo yake Mwenyezi Mungu kutuumba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu kwa malengo mengine, malengo yangu waniabudu basi. Ukimwabudu Mungu umetimiza malengo yake. Ukienda kinyume, maana yake wewe unakwenda kinyume na makusudio yake kwako. Kwa hiyo wewe na yeye lazima kuna uadui unazalika, unatengeneza uadui mbele ya Mola wako, na wala uwezi uadui huo. Mwisho wa safari ndio itakuwa wewe wa motoni, na waja wake waliokubali maelekezo yake atawaelekeza peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Tunachokizungumzia kwamba ofisi ya Mufti inasimamia mafunzo ya viongozi wa dini na hata wengine wa taasisi mbalimbali wakikusudia kusoma wanasoma online, BAKWATA Academic Online, kwa ajili ya kuwafanya hawa viongozi wa Waislamu hawa kwenye ngazi za chini mpaka juu waweze kusimamia majukumu yao kwa mustakbali unaotakiwa. Mtu aweze kujua kwamba yeye ni kiongozi, kuna mambo atakabiliana nayo kwenye chombo anachokiongoza, watu anawaongoza, kila mtu ana akili aina yake, kila mtu ana upeo aina yake. Anatakiwa ajue namna gani anasafiri nao jahazi liweze kufika salama. Na ndo maana tukanukuu aya, na ndo maana tukanukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuwathibitishia kwamba wasitokee watu na dhana potofu wakafikiri si jambo la kidini, wakafikiri si jambo la kiimani. Ofisi kama ile haiwezi kusimamia jambo kinyume na dini, kwa sababu anajua mufti, linajua baraza la maulama pia, la ulama pia linafahamu kwamba man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimina fahtajaba an hajatihim wa faqirihim ihtajaba Allahu duna hajati. Yule ambaye amepewa uongozi kwa ajili ya kuwaongoza Waislamu kwenye jambo yao, akawazuia, akawa sababu yeye ya kufanya wasiendelee, Mungu anamzuia yeye kuendelea kwenye everything katika maisha yake. Wanafahamu hilo, na ndio maana wanausukuma ama wanaisukuma jamii ya Kiislamu iweze kufikia katika malengo yanayotakiwa. Allah akubalie malengo yao, na Allah iinue jamii ya Kiislamu na afunue vichwa vya watu wajue malengo sahihi yaliyokuwa salama.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام خصوصا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتنا أدركنا يا رسول الله، أدركنا يا رسول الله، أدركنا يا رسول الله. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni hutuba ya Ijumaa kutoka hapa Masjidi Al-Falah Kijitonyama, ambapo leo khatibu wetu Sheikh Hamisi Pesambili akizungumza katika hutuba yake kwamba tumwamini Allah kwa maana yeye anayajua mambo mengi kuliko sisi, hivyo basi akisisitiza kwamba tumwamini zaidi Allah. Ni hutuba ya Ijumaa kutoka hapa Al-Falah Kijitonyama. Nikushukuru kuweza kuungana nasi Mtoro TV katika hutuba za Ijumaa. Niseme Mtoro TV, elimika nasi. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwepo Zuberi Kisule. Kutokea hapa Al-Falah, mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi taufiki.